Karibu tena, karibu tena ndugu mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV. Leo tunakuletea mbichi ya Wazalendo. Chama cha Kuzini bado wanaendelea kwenye itikadi, kwenye nia ya kusambaza chama, na leo sasa wamekuwa Misisi. Leo tuko nao Misisi kwa kuendeleza kuitangaza chama cha Kuzini. Chama chao ni Kuzini. Nikujuze kuwa wanagombea kwenye ubunge wa kitaifa pia na ubunge wa mkoa, deputation provinciale. Nikujuze manamba zao 57 mpaka 60. Ukichagua hizo namba kama uko mtoto wa Fizi utakuwa unachagua wazalendo kiukweli. Hizo namba zao 57 ni Asende Kibwana Pepe. Ukichagua Asende Kibwana Pepe, yani pale wewe mwenyewe unajua kuwa ni mzalendo. Na ukichagua 58 Justin Biatanga Ate Ambate, utakuwa unachagua pia mzalendo. 59 ni Philippe Faraja, utakuwa unachagua njia nzuri. Pia 60 ni Guillaume Nkioku Ilelo, naye pia ni mzalendo. Ukichagua hizo namba utakuwa unachagua watu ambao wana busara, watu ambao wanakwenda kulitetea taifa, sio kwenda kuikaa bungeni. Kazi zao, najua video nyingi ambazo tumeshaziposti umeziona jinsi gani wanakuonesha itikadi za chama. Na leo sasa tunakuwa sehemu ya Misisi. Sehemu ya Misisi wameongea nini na wamefanya nini sehemu ya Misisi? Sehemu ya Misisi bana, najua video ambazo unaziona hapo. Gustave Makene mgombea kwenye ubunge wa kimkoa, yani deputation provinciale namba 88. Hapa Fizi amefanya nini? Hapa kwenye hiki kikao amefanya nini? Ameeleza wakaaji wa Misisi uzalendo wa Fizi, yani amefafanulia uzalendo wa Fizi. Tumsikilize.
Na hasa kwetu nyumbani Fizi, maana Fizi tumekuwa kilalo cha wengi. Tumepigania nchi hii tukavuja damu chini ya bendera ya Kongo, ili ya kwamba nchi ya Kongo ishikamane na iweze kuwa na uwezo wa kujipeleka yenyewe. Mpaka sasa tunasaidia watu North Kivu kwenye vita, lakini kwa nini kwetu kumebaki nyuma kisiasa? Wakasema hili haliwezekani. Sababu ni moja, hatuna siasa nzuri ambayo iko tayari kusaidia Fizi. Wakasimama wakakasirika, wakasema lazima tufanye kitu, tuweke mawazo chini, tuweke sera nzuri ikae kwenye chama cha siasa ambacho kitaambatana na uzalendo wa Fizi, ambacho kitaambatana na malengo ya watoto wa Fizi, ambacho kitaambatana na maatante politiki za watoto ya Fizi, ili ya kwamba siku moja Fizi isimame kisiasa na hata nchi ya Kongo isimame kisiasa.
Ilelo Nkioku Guillaume, mzalendo, mgombea namba 60 kwenye ubunge wa kitaifa, yani deputation nationale tarafani Fizi, ameonesha naye wakahaji wa Misisi nini picha ya uzalendo wa Fizi.
Misisi oye! Oye! Misisi oye! Oye! Kamarade Makene ameongea ya kutosha. Nitakachokifanya ni kuwapa picha ya siasa, tupate kuwa na picha, tuone miundombinu za vyama vya siasa yanaanzaje, kwa kuweza kugundua chama kizuri na chama kibaya, chama ambacho kinaundwa kwa malengo ya kuboresha maisha yetu na nchi yetu, na chama ambacho kimeundwa kwenye misingi ya mahitaji ya mtu binafsi. Hiyo ndio nitakwenda kuonyesha. Ulimwengu mzima, kila nchi inaongozwa na siasa. Sawa? Kila nchi inaongozwa na siasa, na kila siasa ikishapita madarakani ina serikali ambayo wanaita kwenye lugha yetu ya Kifaransa gouvernement. Vyama vinaundwa kwenye milango mbili. Kuna chama ambacho wanaita chama cha masiara au parti d'interet. Kuna chama kinaitwa parti de conviction au chama cha itikadi. Hapa naongea haya maneno mawili muende kuiona. Naanza na chama cha masiara au parti d'interet. Parti d'interet inaundwa hivi kwenye misingi hii: mtu fulani, mimi au mwingine, anakuwa na madaraka. Inawezekana awe na madaraka.
Waziri, kama vile mbunge au mtu yeyote ambaye ana madaraka. Anaweza akawe na pesa zake, huyo mtu akawe mfanya biashara, ana pesa na makampuni zake mchini. Anasema hivi, hii serikali ambayo iko, mimi nitafanya chama changu. Hicho chama nitakachokifanya kitakuwa na lengo ya kuhifadhi mali yangu, sababu nina mali. Akija mtu wa serikali kuniomba kodi, watasema ni kampuni ya Son Excellence, ni kampuni ya mheshimiwa. Nikiingiza makontena hapa mchini, huko bandarini watasema ni kontena ya mheshimiwa, ni kontena ya Son Excellence, inapita bila kulipa pesa za kuingia mchini, ou frais douanier, inapita ni ya bure tu. Huyo mtu amefunda chama chake kwenye lengo hilo, ana vipesa vyake, anachukua watu kama vijana walioko hapa, kama mtu kama mimi, anawaambia nendeni mkatangaze chama changu. Huyu mwenye ameenda Kivu amepewa pesa na anasimamisha ofisi.
Justin Biatanga Ate Ambate, kiongozi mkuu wa baraza la wazee, amepanda jukwani na kumtambulisha mwandishi makamu wa chama cha Kuzini, yani ameishi hapa sehemu za Misisi. Kashindi Augustin Ilambo amepata naye na muda kidogo ya kusalimia watu wa Misisi na kuwaonesha nini chama ya Misisi.
Bwana kiongozi, huyu ni secrétaire adjoint wa parti na ndo anasimamia masuala mengi tu na amebainika kuwa hapa. Tutakuomba usalimie watu wa Misisi.
Nashukuru kiongozi. Misisi yeye, Misisi yeye, ese ebalo. Nashukuru sana kiongozi kwa kunipatia fursa ya kuongea. Ni kama jinsi kiongozi alisema, kweli chama chetu ni chama cha wazalendo, na sio kwepesi kuona kijana mdogo kama mimi kupewa nafasi kubwa kama hiyo mchama, sababu huenda tungetegemea muone secrétaire wa parti nationale kama hii, mungetegemea kuona ni maprado, sijue escortage ya kabambi, ba polisi, basoda wanamchunga, lakini si hatuko hivyo. Sisi wote tuko sawa, hakuna mkubwa kwa wengine, tuko si wote viongozi na tunafanya kazi moya kwa ajili ya mabadiliko ya nchi yetu. Nashukuru kiongozi.
Biatanga Ate Ambate pia ameonesha umuhimu kuwa Kongo imebaki kama soko. Akisema soko hapo utakuwa unaelewaje? Soko ni kwamba vitu vyote ambavyo tunatumia katika Kongo vinatoka nje. Sasa itakuwaje nchi kama Kongo, nchi ambayo ina madini, nchi ambayo ina kila kitu ambacho unaweza kufanya, or, cobalt, diamant, cassiterite, nini vyote vinatoka Kongo, miti mazuri, pepo mzuri, maji nzuri, lakini hatuna ma entreprise ya kusaidia Kongo. Vitu vyote tunauza nje. Hapo inaonyesha kuwa nchi ya Kongo ni soko. Ndugu mtazamaji, tuambie unatufuata wapi, unatufuata kwa sauti gani, sauti unasikiliza vizuri, aidha tutengeneze kwenye mitambo yetu ili tupandishe vizuri.
Nitawaomba watoto wa Misisi, namba hizi mziweke kichwani mwenu, msizisahau, kwa sababu défaite yenu bila kuchagua vizuri mtapelekwa ingine miaka 5 kwenye matatizo hayo tunayaona. Waliwaambia hapa kwamba wabunge kazi yao sio kwenda kutengeneza barabara, kuweka mawe barabara, wanawadanganya. Wabunge ni kwenda kwenye serikali kuwatetea, kubadilisha maarticle tofauti. Article 217 inasema mnaweza mkapana nchi kwa nchi nyingine jirani. Kwa nini sichukulie nchi nyingine jirani tupatie sisi Kongo tuongezee nafasi? Kwa hivi vitu ni vitu ambavyo inabidi vibadilishwe. Wakina mama wanahangaika, ilikuwa inabidi sasa hivi wawe na makazi, lakini hawana makazi. Kwa nini? Kwa sababu wanaokwenda kule hawasemi hapana, Misisi kuna matatizo, hakuna kazi. Inabidi wakina mama wasaidiwe vitu tofauti tofauti, mashine za kushona, waweze kusaidiwa mashine za kulima mashamba. Tulivyoona vitu hivyo, wengi wametembea, wamekwenda Matanzania. Nyerere alianza kutengeneza siasa ya ujamaa, ina maana watu waweze kujitegemea kulima. Nimekuja kwenye safari yangu ilikuwa ndefu, nimeona watu wanapeleka maharage Kwenye velo, na hiyo maharage sio wanayatoa wapi? Kwa zamani hao watu wanatoa basi ni maharage na mahindi. Ilikuwa aibu sana. Misisi hamwezi kukosa maharage na mahindi kwa sababu sehemu ya kulima iko nyingi. Nimepita Lubonja, nimeona Lubonja kuna rutuba, yani kuna majani yako vere tu. Mkiamua kulima hamutategemea kuomba vitu nje. Ndugu yangu hakueleza vidogo, ni kwamba naona vitu vingi viko hapa madukani, sijui makike manini vinatoka nje. Hapa kwetu tuna uwezo wa kuweza kufungua viwanda na kuanza kutengeneza vitu hapa hapa. Nimeona Burundi wako na viwanda vinaitwa Kotebu, wanatengeneza manguo pale pale, lakini sisi hapa tunangoja manguo ya kutoka China. Kwa nini tusianze kubuni, tuwe ubunifu wa kusema hapa Misisi tutengeneze viwanda vya kutengeneza machungwa, hapa Misisi tufungue viwanda vya kuchuma mahembe kutoka Lubonja na inakuja kutengeneza mahembe hapa manani ya majuisi ya mahembe. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu. Kwa hiyo hapa ninachosisitiza ni kwamba watoto wa Misisi, Misisi oye! Oye! Sisi oye! Oye! Sisi oye! Wazalendo oye!
Asende Kibwana Pepe Sekio Wachubwa naye pia ameonesha ukosefu wa uzalendo kwa wote ambao tumewatuma hapo mbele. Wamekuwa wana uzalendo ndani mwao, walikuwa wakifika Kinshasa wanasahau nini ya maisha ya nyumbani kwetu Fizi. Sasa ameonesha pia na kuambia musichagule chagule juu ya kuchagua, juu ya vikwembe, juu ya nini, chagua mzalendo, chagua nani ambaye atakwenda kututetea. Ameongea pia ni wakati unaweza ukamchukua mchezaji kutoka nje, hakuje tarafani Fizi kufanya kazi zake za balon kama vile unaweza kamata Cristiano na Messi watoshe huko alafu walete hapa nyumbani kwetu Fizi. Sijui kama unaweza kucheza vizuri hapo. Naweza nikakufungulia vizuri ndugu mtazamaji, utuambie kwanza kama tufuata namna gani ambako uko ulipo, andika kwenye comment yetu sauti unisikilizaje. Hapo wamependa kuonesha wagombea ambao tunao wanaenda kwenye mavyama tofauti. Hivyo vyama ni kama vile vimeundwa na watu wengine. Sasa wale wengine wana ukubwa katika hii serikali, wana ukubwa, wana neno ya kusema zaidi. Sasa mtoto wetu wa Fizi ambaye ni mzalendo akishakuwa kwenye hiyo chama, autorite morale, yani mkubwa wa hiyo chama akisema kitu, yeye hawezi tena akasema. Unajikuta kama vile inakuwa kama vile sio kitu katika hiyo chama, lakini atakuwa ni mgombe, atakuwa ni mbunge, lakini mbunge ambaye hatakwenda kusema kitu. Ndio kwa maana tumsikilize basi Asende Kibwana Pepe.
Shida sana. Basi naachia pale, lakini mtaumia. Misisi mtahangaika sana tu, mjifunze siasa. Mnaingia ingia tu, mtu anakuya anaingia au kwanza muona aibu, mimi nitabaexplique pale. Mtu alikuwa na abire kubilima, bana kuita tu ukomplete seye. Na unajita seme niisha kwa député. Mchama gani unajua ile chama? Aujue sera, aujue itikadi, aujue itifaki. Bana kuita tu ukomplete seye tu uko na diplôme de hata ulipata hapa kwa Ngongo. Na kuwa député. Kwanza nini kwanza? Auone hata haya ni chama gani? Bwana utakuwa mzalendo juu ya chama utaharibika. Autorité morale anakuwaka ni wake mwizi. C'est un commerçant. Est-ce que utaongea vya uzalendo hata kukubali?
Hapana.
Camarade oh. Muda inaenda, ningelisema mingi. Mimi ndio seki wa watu kwa ungumilira.
Sema baba.
Ningelibasambulia kidogo lakini pole sana.
Sema baba.
Mtu unaona mtu anatosha hame na mtabachagua mtu anakuwa finance hame na ile parti politique tu ina mufinance franga juu ya convention ya basinwa barudie Kimbi na Kilima, eh? Na kisha na bamwangia franga. Uniambie ukipewa saa vile franga utaikula senka?
Hapana.
Na hapa mama hapa aseme vya kulalia nini au heme yake kwako? Kikwembe moya inaenda privé, vikwembe vyote vya papa alikuwa anakutumikia ese lakini sie tunakuwaka na bakamarade banaweza kutuchunga tu, banatuchezea sie hatuna pesa juu ni bazalendo.
Ebale.
Bazalendo oh. Bazalendo oh. Sasa bandugu, ile vyama ndio inabangaisha na mpaka saa mapudimu pale si balipiganaka pale juu kila huyu anapenda apeleke franga Bamuchague.
Ndio.
Na mimi nitabambia hivi, mubakule franga msibachague.
Ndiyo baba,
Wanalipa pesa zenu. Mtu unamuona kwanza anaanza kutoa franga, anapenda nini? Pesa ndio itamchagua. Kwa mfano mimi niko Mbaraga. Kaka huyu ni mwanaume, nakupenda, nakupenda kaka. Ananipatia dimi ile tunaishana. Utanidai nini?
Hakuna.
Na mimi nitakudai nini?
Hakuna tulizo dada yako
Deputy abafanyake kitu, abafanyake nini? Nyinyi ndio wajinga juu yeye alikuuza. Mliuzana, alikupatia kikwembe. Sasa unapenda afanye nyingine nini? Sie ni dépenser.
anakia
Na barabara alikutengenezea ni barabara hii. Fulani alolonga barabara itabela abole.
abole manga.
Ni barabara utasagulia mtu. Mwa muona kata haya. Hizi tala hizi Bujumbura ziko na $50 na poto yote. Ni franga. Ni franga.
Hapana.
Bujumbura mufikake yako. Matrua sa mil frabu na poto yote tala hizi fulani alitiaka matala. Unaharibisha kura bure. Na kisha pale atatia ingine nini? Na wengine kula aseme.
Asende Kibwana Pepe namba zake ni 57, yani 57 ndo namba za Asende Kibwana Pepe. Asende Msoshide Kubwa naye pia ni mgombea kwenye ubunge wa mkoa, yani deputation provinciale. Ameonesha naye muhadhara ambao ameendesha hapa pa Misisi, ametangaza panda ile tangazie wananchi.
Ina maana kuumia tulivyoumia sasa ni lazima mvumilie kusikiliza maneno ya umuhimu. Huo ndio uzalendo unawaweka hapo makini tu sababu ya nchi. Mumeelewa ya kwamba hata tukakae tu, sababu sisi hatutaishi kuwa lele mama. Na ndio maana wewe uvumilivu. Hebu tujipigie makofi sisi wenyewe. Tujipigie makofi sisi wenyewe. Jumbe wa nyinyi wa Kongo.
Mani oye oye
Kongo oye! Kongo oye! Asante sana wapendwa. Ibada la kanisa likiisha linaendelea kumalizika, kunakuwa matangazo. Ina maana chama chetu kina huo utaratibu wa kutangaza. Ili mfikiri hivi, mkiandika maandiko matakatifu Timotheo wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 8, utaandika hivyo hata kama hauna peni hapo hapo kalamu, andika hata kwenye mafikra yako. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 unasema hivi: mtu asiyejali watu wa nyumbani mwake hasa, huyo ni mbaya kuliko mtu asiyemjua Mungu. Mnaelewa wapendwa? Mtu asiyejali watu wa nyumbani mwake hasa, huyo ni mbaya, anashindwa na mtu asiyemjua Mungu. Raia tunakaa tu, tumeishiishi vibaya vibaya na kufilisika. Tumefilisika sababu sisi watu hawajali tena watu wa nyumbani. Wanakula mali ya Kongo na maadui, wanameza mali ya Kongo na wageni, wanameza mali ya Kongo na mabepari. Na hapa watoto wa mama, vijana wa Kongo wanaendelea kuumia. Kwa taarifa yenu msikilize, hata wazungu wanapenda hivyo kuletaleta vinywaji vikali vikali, sababu wa vijana waharibike. Hiyo ni system ya wazungu. Pombe zetu za asili tumetupa. Nyinyi mnadharau Lumaimai, mnadharau sijue Mtobe, mnadharau pombe ya asili. Alafu hiyo ndio wazungu wanapenda walete yao, sababu tuvimbe vimbe mashavu machavu meshi mwambaka awa. Hiyo ndio mzungu anataka. Lakini ninakwambia usipoteze asili. Ese Lumumba akasema hivi, historia ya Kongo haitaandikwa Umarekani na Wamarekani. Historia ya Kongo haitaandikwa Uingereza na Waingereza. Historia ya Kongo haitaandikwa Ubelgiji na Wabelgiji. Isipokuwa historia ya Kongo itaandikwa Kongo na Wakongomani wenyewe. Beluka itabe.
esi
Kaitabe. Hivyo ndivyo Lumumba akaongea. Lumumba akasema hivi, historia ya Kongo haitaandikwa Umarekani na Wamarekani. Historia ya Kongo haitaandikwa Uingereza na Waingereza. Historia ya Kongo haitaandikwa Ubelgiji na Wabelgiji. Isipokuwa historia ya Kongo itaandikwa Kongo na Wakongomani wenyewe. Beluka itabe.
esi.
Kaitabe. Hivyo ndivyo Lumumba akaongea.
Ndugu mtazamaji, na ni hapo ndipo tunafika mwisho wa siku yetu ya leo. Yani tunaendelea na wazalendo mpaka mwisho. Inabidi Iyamba Lyetu isindikize wazalendo hadi mwisho. Tembea nao, inabidi tukupe taarifa zote ambazo wanapitia sehemu gani sehemu gani. Huku nikujue kuwa wameshatembea tarafa la Fizi, yani wanakuwa 80% ya tarafa la Fizi sehemu ambako wamefika na watu wote wamepokea chama. Huku ndaweza nikakuonyesha picha kidogo ambazo wamekuwa Talama, wamekuwa huko Sele, wamekuwa Nguma, wamekuwa Kazimia, wamekuwa Sebele, wamekuwa yani unakuta kwa sehemu za ambazo watu wanasemaga watu hawafiki, wamekuwa Baraka pia, na wasema kuwa watarudi tena Baraka. Unakuta ukichagua mzalendo, ukichagua mtu kwenye hiki chama, ndugu mtazamaji, na kuambia ukweli, unakuwa unachagua kiukweli, kwa kuwa wao wenyewe wanaonyesha wazi uzalendo umetoka wapi tarafani Fizi. Alafu tena kwa kipindi wanakuonyesha huu uzalendo wa Fizi umekosa siasa. Na kipindi umekosa siasa ndo wanajipa sa muda wao wenyewe wa kuunda hisia chama cha siasa, kwa kuwa uzalendo wa Fizi sana ni watumia bunduki. Na kipindi wanatumia bunduki hawawezi wakabeba bunduki kwenye ubunge, watabaki kwenye vita na vita kisha wanabaki nyumbani. Alafu wenye wamesimama na vyama vyao wanakwenda kutetea ubunge, kusema eti huku ni huku, mimi ndo nasimamia wale, mimi ndo nafanya hivi, na kuwa haiko mzalendo huyo mtu. Na kuomba basi ndugu mtazamaji, wakati kama unaishi Fizi, wakati wewe mtoto wa Fizi unasikiliza audio zetu, zisambazie wengine, sambazia wengine ili wapate kuhabarika vya kutosha. Na kama wewe mtoto wa Fizi kweli, chagua hizi namba za wazalendo, utakuwa unachagua mzalendo wa kweli. Akienda kwenye ubunge, baada akishafika kwenye ubunge kuwakilisha tarafa la Fizi, akirudi umuulize, wewe kama mzalendo, si tumekupa sauti zetu, sasa tupe matokeo ya hizo sauti. Ndio kwa maana tunakuomba endelea nasi, usikose kusubscribe pia kulike na kucomment, sambazia wengine. Habari nyingine nyuma tunakuletea ni mbichi. Asante.